Mchezaji Miquissone ambaye anatajwa kwamba atarejea ndani ya kikosi cha Simba amepewa thank you na klabu yake ya sasa ya Al AHLY ya Misri. Al AHLY wavunja mkataba na Luis. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kutoka Misri, klabu ya Al AHLY ya Misri imevunja mkataba na mchezaji wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone kwa makubaliano ya pande zote mbili. Miquissone alijiunga na Al AHLY ya Misri akitokea Simba ya Tanzania mwaka 2021, ila amekosa nafasi ya kucheza toka aondoke kocha Pitso Mosimane, na kwa sasa amevunja mkataba ili aende sehemu atakayopata nafasi ya kucheza. 90% Luis Jose Miquissone anarudi Simba, inaeleza ameshakubaliana maslahi yake binafsi na uongozi wa Simba. Tusubiri tu utambulisho ambao unaendelea kufanywa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hivi sasa wameshatambulisha wachezaji kadhaa na wameshakita kambi yao huko Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ambao utaanza wa 2023 2024. Tusubiri tena Miquissone akirudi ndani ya kikosi cha Simba atafanya nini mara baada ya msimu ule kufanya vizuri hadi klabu ya Al AHLY kumnunua. Simba walimuuza Miquissone klabu ya Al AHLY na wakamuuza Chama klabu ya RS Berkane, na kwa sasa wote tena wanakutana ndani ya kikosi cha Simba. Tusubiri ile chemistry yao itafanya nini ndani ya kikosi cha Simba. Na kwa misimu hii miwili ambayo imepita tangia Jose Miquissone aondoke ndani ya kikosi cha Simba, Simba hawajapata kombe lolote hapa nyumbani Tanzania, na wameishia hatua ile ile ambayo wanaishia ligi ya mabingwa barani Afrika, wameishia hatua ya robo finali, lakini kwa bahati mbaya wakatolewa na Wydad Casablanca katika changamoto ya mikwaju ya penalty, mchezo ambao ulichezwa wa marudiano pale katika uwanja wa Mohamed wa tano Morocco. Miquissone anarejea ndani ya kikosi cha Simba, anaungana na Chama ambaye amerejea ndani ya kikosi cha Simba, wanakutana tena, tuone watafanya nini. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.